Sio wa baba aliyekusomesha, sio wa mtu mwingine yeyote, ni wa Bwana. Oh, nitaishije? Kabla hujapata kazi ulikuwa unaishije? Hayo ni malimbuko. Imeandikwa kwenye Methali sura ya 3 mstari wa 9, utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa malimbuko ya mali yako. Utamheshimu Bwana Mungu wako, utamheshimu. Kwa hiyo unamheshimu Mungu kwa malimbuko. Hiyo ni sehemu ya ibada. Unamheshimu Mungu, unamwabudu kwa kutoa malimbuko. Na kwa wale wanaoelewa, mara moja kwa mwaka wanamtolea Mungu malimbuko kutokea kwenye mishahara yao, kutokea kwenye biashara zao, kwa sababu wanataka neema ya Mungu iwaambate kwa mwaka mzima. Sio lazima iwe Januari. Unaweza ukaweka mwanzo wa mwaka wako. Kwa mfano, serikali mwanzo wake wa mwaka ni mwezi wa 7. Kama unaona Januari ni ndio mwezi sawa sawa, unaweka ni Januari. Unakuwa unatoa malimbuko ya kile unachokipata. Hii itatengeneza mkono wa Mungu kuhusika na shughuli zako. Ndivyo alivyoinuka Ibrahimu, alitoa dhabihu. Ndivyo alivyoinuka Sulemani, alitoa dhabihu. Ndivyo alivyoinuka Daudi, alikuwa ni mtu wa ibada. Ibada haikamiliki bila sadaka. Usijidanganye. Mungu amekusaidia, tambua ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sadaka nyingine ni zaka. Hebu sema kikumi. Sema kwa nguvu. Sema tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi tuna bahasha pale, zinatupa kujua kumbe wako wengi tu hapa kanisani hawatoi. Kuna wachache ambao wametoa bado hawajapewa bahasha, lakini wengi hamtoi, ndio maana hamna bahasha zenu pale. Inaonyesha wewe humheshimu Mungu. Utamheshimu Mungu kwa kutoa zaka. Hayo ni matoleo. Unataka uinuke, jifunze kuwa unatoa zaka. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Hebu soma Wini. Sura ya 8 mstari wa 18. Hebu soma.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Neno lililotumika utamkumbuka Bwana Mungu wako katika Biblia ya Kiebrania ni utamlimbuka. You shall first fruits the Lord your God. Kutoa zaka ni kutoa cha kwanza kabla ya matumizi mengine. Hata kama ulichopata hakitoshi mahitaji yako, unatoa kwa Mungu kwa maana ni ibada. Huwa hatuachi kuabudu kwa kuwa tumechoka. Huwa hatuachi kuabudu kwa kuwa tunaumwa. Huwa hatuachi kuabudu kwa kuwa tuna njaa. Ibada ni ibada tu. Kwa hiyo utamkumbuka Bwana Mungu wako, utatoa kikumi kwa uaminifu. Hutasema Mungu anajua zamu hii nitakula kikumi. Hapana, utamlimbuka Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Kutoa zaka ni lazima kwa wale wanaotaka kumwona Mungu akiwainua hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka ya tatu, ziko na nyingine, nitaeleza leo sadaka nne tu. Sadaka ya tatu ni sadaka ya imani. Ndio hii tutakayotoa Jumapili. Wewe una jambo unataka utendewe na Mungu. Namna ya kuvuta mkono wa Mungu uje upande wako katika mambo haya ya imani ni kumtolea Mungu sadaka pia. Utamlimbuka Bwana Mungu wako. Utatoa sadaka ya imani. Wewe si kipato chako hakifiki milioni, unataka kipite, unaamua kumtolea Mungu. Na Biblia inazungumza habari ya mavuno mara 100. Kwa hiyo unaweza tu katoa sadaka ya 100,000 kama unachotaka mbele yako kije milioni na zaidi. Toa tu laki hii, ni kwa kanuni za kimungu, sio kama kamari. Katika imani mbegu itazaa mara 100. Mbegu inaweza kazaa mara 1000, lakini kwanza inaweza kazaa mara 100. Fanya hivyo. Inawezekana hujawahi kutoa sadaka ya laki, ndivyo itakavyosababisha uanze kupata vitu ambavyo hujawahi kupata. Wewe toa ili upande ngazi ya kiuchumi. Toa, utaona vile ambavyo Mungu atakuinua. Kuna simulizi ya baba mmoja alikuwa ana nyumba, amepangisha watu, lakini alikuwa anakaa karibu na kanisa. Akawa anasikia watu wanavyotoa shuhuda. Kwa mfano sasa hivi tukisema mtu atoe ushuhuda, watu wa karibu lazima watasikia kuna mtu anazungumza, ilikuwa hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi. Yule baba hakuwa Mkristo, alikuwa Muislamu. Akawa anasikia watu wanavyotoa shuhuda. Sasa wapangaji wake waliokuwa wanashindwa kulipa kodi, akawaambia nendeni kwenye lile kanisa, watu wanashuhudia, wanapata neema. Akaenda mpangaji wake mmoja aliyekuwa maisha ya magumu, kodi inasumbua. Alivyoenda akaja kushangaa hashindwi tena kulipa kodi. Mwisho akajenga nyumba yake. Kwa hiyo yule baba akawa anaendelea kuambia wapangaji wake, mnataka msiwe na shida hii ya kodi, fanyeni kama alivyofanya mwenzenu. Kwanza mwenzenu sasa hivi mpaka ana nyumba yake. Wakawa wanaenda, kila anayeenda maisha yanabadilika. Unafikiri kilitokea nini baadaye? Yeye mwenyewe mwenye nyumba naye. Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupaye nguvu za kupata utajiri. Jamani, Mungu anatajirisha. Mungu hakupeleki mbinguni tu, Mungu anatajirisha. Mimi sijali watu watasema nahubiri vitu sijui vya namna gani. Mimi nachagua kuamini Biblia zaidi ya hekima za wanadamu. Wanadamu sasa hivi wanatuvunja moyo kwa mambo mengi, lakini sikia, Biblia yenyewe inasema Mungu anatajirisha. Ndiye anatupaye nguvu za kufanya utajiri. Na Biblia haijasema sehemu moja tu. Katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Hebu soma. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8.
Biblia inasema Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, Ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema, mstari wa 7, Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu.
Bwana hufukarisha tena hutajirisha. Hajabadilika jamani. Mungu anatajirisha. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 11 na 12.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 10 na wa 10 na
wa 11 na wa 12.
Biblia inasema, E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako.
Magari, manyumba, masemitrela, meli, ndege, vyote vilivyoko duniani ni vyako. Yaani kila kitu ni cha nini?
Ni cha Mungu.
Ni cha Mungu. Migodi, maziwa, mito, ng'ombe, farasi, kila kitu ni cha nani?
Ni cha Mungu.
Ni cha nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, dhahabu ni za majini. Oh, almasi ni za mapepo. Oh, utajiri ni wa wachawi. Kila kinachojaza nchi na duniani za nani? Ni cha nani? Halafu wewe ni wa nani? Kwa nini sasa hauna vile vya Bwana? Hebu endelea.
Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. 12 anasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe.
Utajiri na heshima. Jamani, utajiri na heshima, sio umaskini. Utajiri na heshima. Kuna mama mmoja aliyekuwa ameaminishwa umaskini kana kwamba umaskini ndio uokovu. Siku alivyosikia naongea mambo yanafanana hivi, alitoka nje analia. Yaani tunatakiwa kuwa makini sana. Wachungaji wengine wanatufundisha mambo ya utajiri wakati Biblia inazungumza umaskini, kwa sababu imeandikwa Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 11. Hebu usome mtumishi wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 15:11 inasemaje?
Biblia inasema mstari wa 11, kwa maana masikini hawatakoma katika nchi milele.
Alitaka ajifurahishe kuendelea kuwa maskini ili aendelee kusaidiwa. Lakini kabla ya huo mstari, huo mstari ni wa wale ambao hata hapa watakaokataa kanuni wataendelea kuwa maskini. Mungu hata kuinua bila wewe kujiweka kwenye nafasi ya kuinuliwa.
Amina.
Kabisa na kueleza, unapenda umaskini utaendelea kuwa nao, kwa sababu neema unaombewa, unaambiwa ya kufanya hufanyi. Wewe unadhani kufanya kazi tu inatosha, na wengine hata kazi zenyewe hawafanyi kwa sababu tu hajapata ajira. Kwani kupata ajira ndio kazi? Fanya mambo. Sasa unavokaa tu utakuwa maskini. Lakini hata kama unafanya kazi, usipofuatisha mambo tunayokuambia kutokea madhabahuni hapa, shetani atapata nafasi ya kukinga vyema visikufikie. Mimi nakueleza kweli, kwa sababu kuna watu wanakuwa matajiri kwa mali yako, kuna watu wanafanikiwa kwa juhudi zako. Kama utaendelea kutoibeba neema ya Bwana ili ikubebe, utaendelea kuwa maskini. Lakini mstari mwingine kabla ya huo, sura ya 4 inasemaje?
Mstari wa 4 Biblia inasema, lakini hawatakuwako masikini kwenu.
Hawatakuwako maskini kwenu.
Hawatakuwepo maskini chemichemi za uzima. Sasa chagua umpende Bwana, chagua umtafute, ili malango yanayozuia utajiri yafunguke. Halafu toa, ili hiyo isababishe mbegu za kimungu zikujilie, mema ya kimungu ya kukimbilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa neno linasema hapata kuwa na maskini kwenu, ila watakuwepo wale ambao haliangalii neno, ninyi msikatae kuwasaidia. Sasa wewe unachagua kuwa wapi? Kuwa wa kuhurumiwa, kanisa waseme jamani, mwenzetu ana shida tumchangie. Unachagua ipi? Au wewe tayari una pesa nyingi, kanisa lina shida, unawaambia mchungaji, shida ni nini? Milioni 100 tu, acha usiwasi mchango, mimi nitaleta kesho.
Mungu anipe.
Au unachukua cheki kutoka kwenye begi lako, halafu unaandika
Amen. Mungu anipe.
pay to Chemichemi za Uzima 100 million shillings, sahihi yako unakabidhi.
100. Amen. I receive. Amina.
Halafu na mimi nawaonyesha, jamani, tuna cheki hapa ya milioni 100.
Amen. Amen.
Kesho inakuwa banked, akaunti yetu inasoma milioni 100 kwa sababu yako.
Amen.
Unachagua kwa upande upi?
Huo
Kwamba unakuja hapo unalia, jamani tunakuchangia. Unachagua kwa upande upi? Wa kuchangiwa na kuhurumiwa, na baadaye tunakuwa hatujachanga, unalalamika kanisa hawana upendo. Unachagua kwa upande gani?
kuchangia,
Unachagua kwa upande gani?
wa kuchangia.
Mimi nimechagua upande wa kuonewa wivu. Mimi nimechagua upande wa kufanikiwa.
Amina.
Nimechagua upande wa kuwa juu. Nakataa kuwa chini.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa kuwa chini, nakataa kuwa duni.
Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu hiyo ndiyo kura. Ndicho nilichochaguliwa kupokea.
Amina.
Ndicho ulichopewa wewe.
Amen.
Kataa kuwa maskini. Ni swala la siku moja. Tena sio siku moja, ni swala la sekunde. Utakapoelewa tu, ha, kumbe Mungu wangu ananitaka niwe hivi, na ninachotakiwa kufanya ni hiki. Na kidogo kidogo utajitoa huko kwa maombi yako, kwa kumpenda Mungu kwako na kwa matoleo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Jumapili tuna fursa hiyo. Tutakuwa tunatoa sadaka. Wanaotaka kuingia kiwango kingine, jiangalie namna utakavyotoa. Usitoe kimazoea. Usitoe kwamba aone mchungaji na wewe umetoa. Toa kwa kujimaliza. Toa kwa kujidhabihu. Kulikuwa na watu wawili waliozaliwa siku moja, kama ambavyo wewe na yule mwingine hapa kanisani mmezaliwa siku moja kwa sababu ya wokovu. Wote mmeoshwa kwa damu ya Yesu. Wote mmepewa Roho Mtakatifu. Ninyi ni malimbuko baada ya Yesu. Lakini namna mambo yanavyoonekana kwenye maisha tunatofautiana kulingana na namna tunavyoenda madhabahuni, tunakuwaje. Wakati wameenda madhabahuni, Kaini alizuia vitu vyake, akapeleka vile vitu vya ovyo ovyo, akapeleka vile vitu vilivyokonda, akapeleka vitu visivyokuwa vya thamani, wala hakupeleka kiwango kinachotakiwa. Kwa sababu kama umepata magunia 1000, huwezi ukapeleka debe moja. Habili ilipofika nafasi yake ya kutoa, alitangulia kaka, halafu akaja mdogo. Sadaka ya mdogo ikakubalika. Maadamu maandiko anasema Kaini alimwonea wivu Habili, sio kwa sababu kaleta mengi. Alimwonea nini wivu? Kwa sababu maisha ya Habili yalikuja kuonekana kuwa ya kunawiri, kuwa ya juu, yanaonyesha waziwazi mkono wa Mungu uko juu yake. Kaini akaanza kuona wivu. Hebu nikuulize, unataka kuwaje?
Uonewe wivu au wewe ndio wewe muona wivu? Unataka kuwa wa kuonewa wivu au wewe ndio wewe wa kuona wivu? Sasa jifunze kutoa tofauti na watu wengine wanavyotoa. Watu wengine wakati wa kutoa wanachagua kutoa kikawaida. Nikupe mfano wa mtu ambaye kila siku anapenda, nitaendelea kutoa mfano huo. Mungu alikuwa amemsaidia familia ile, walipata kupitia mkopo. Mke alikuwa anafanya kazi akapata mkopo, wakajenga nyumba. Halafu siku anatoa sadaka ya shukurani, alitoa shilingi 2,000. Nyumba iliyokuwa inakaribia kwa gharama siku zile ya milioni 100, lakini alitoa sadaka ya 2,000. Unavotoa sadaka ya namna hiyo, unaonyesha wewe huthamini mkono wa Mungu. Ni kama vile unatoa ili watu waone tumetoa, lakini hukumaanisha. Utatoaje 2,000 sadaka ya shukurani kwa kitu cha thamani ya shilingi milioni 100? Tunataka mkono wa Mungu juu yetu, tuanze kujipanga, kwa sababu ni Mungu mwenyewe anayeangalia moyo kwa kuangalia asilimia. Alimsifu yule mwanamke aliyetoa senti kwa kuangalia alichobakisha nyumbani. Hakuwasifu waliotoa hela nyingi kwa kuangalia walichobakisha nyumbani. Mungu anaangalia asilimia. Usijidanganye kwamba Mungu aangalie unachotoa. Mungu anaangalia asilimia. Kwa hiyo wenye nacho wanatakiwa kutoa zaidi ili mkono wa Mungu uendelee kuwa juu yao, na wenye kidogo wanatakiwa kutoa sawa sawa na walicho nacho. Ndio maana mbele za Mungu, kwa mfano utoaji wa zaka unafanana. Aliyetoa milioni hamzidi aliyetoa laki, madam kama wote ni waaminifu. Aliyetoa laki hamzidi aliyetoa 1,000, madam ametoa wote kwa uaminifu. Lakini kama aliyetakiwa kutoa laki ametoa 10,000, anazidiwa na aliyetoa 1,000, kama aliyetoa 1,000 ametoa kwa uaminifu. Na kwa hiyo wa 1,000 atapanda. Kuna siku atatoa zaka ya 10,000, kuna siku atatoa zaka ya 100,000, kuna siku atatoa zaka ya milioni, kuna siku atatoa zaka ya milioni 10. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wengine hapa mnataka mniaminishe kwamba Mungu si mwaminifu, lakini Biblia inasema Mungu ni mwaminifu kwa waaminifu, lakini Mungu si mwaminifu kwa wasiokuwa waaminifu. Wewe biashara yako kubaki kuwa ya kuzalisha bilioni kwa mwaka ni kwa sababu wewe sio mwaminifu. Lakini ukiwa mwaminifu, Mungu atakuinua ngazi kwa ngazi. Ni ngazi kwa ngazi. Utakuwa hulogeki, utakuwa sio wa kawaida. Mtu mwingine ukimuuliza kwa nini hukuja kanisani? Wageni. Ebo, wageni? Mbona mimi nafahamu walevi wakitembelewa na wageni wanawapeleka kwenye pombe. Kwa nini na wewe umetembelewa usiwapeleke kanisani? Tena nakuwa sio hiari. Siku hiyo hata kama huna gari unaita bajaji. Ya nini? Tunaenda mahali kwenye ibada. Hapa kanisani Jumapili hatukaagi nyumbani. Mkikaa hapa tunashinda huko huko, mtakula nini? Twendeni kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Waelewe kabisa, tukimtembelea Agnesi kichwa chake kibovu, hatupeleki kwenye pombe, anatupeleka kanisani. Wanaelewa na watakupenda hivyo hivyo, kwa sababu wakija hata kama ana kichomi kinaondoka, hata kama na BP inachomoka, kwa sababu unakaa na Mungu. Hebu sema amen. Sema tena haleluya. Usifanye mchezo ili Ibrahimu awe Ibrahimu, ili mgharimu kutii.
Hiyo ni hatua nyingine nayokuambia uwe mtii wa neno ili uingie ngazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2024 sisi wana Chemichemi za Uzima hatutakuwa kawaida. Sasa jiunge kwenye treni. Unga bogi kwenye treni. Kubali maombi. Unga bogi kwenye treni, kubali utoaji. Unga bogi kwenye treni, kubali kufunga. Unga bogi kwenye treni, kubali kuwa unasifu na kuabudu. Unga bogi kwenye treni, anza kutoa sadaka kama vile una kichaa. Hujatoa laki, zamu hii toa laki. Hujawahi kutoa milioni, zamu hii toa milioni. Hujawahi kutoa 500,000, zamu hii toa 500,000. Hujawahi kutoa milioni 10, toa milioni 10. Oh, hela zote hizo za nini? Watazifanyia nini kanisani? Tuna kazi kwa pesa zaidi ya bilioni. Tunahitaji hizi spika hapa. Hizi spika tu hapa tunataka kubadilisha ni milioni 5 moja, milioni 5 nyingine, tayari milioni 10. Spika hizi tunataka tubadilishe ni milioni 3. Kwa hiyo jumla tunahitaji milioni 15 hapa tu. Bado jengo letu lile tunataka tulimalize, tuanze kuwa na shule, tuanze kuwa na ofisi. Watu mnakuja, mchungaji anakaa na nyie nyumbani kwake pale. Hapo ni nyumbani, sio ofisini. Sasa tuwe na ofisi nzuri. Tunahitaji meza. Meza ya ofisi ni milioni jamani. Au mnafikiri nataka mnichongee cha 100,000? Sitakikalia hicho. Nataka meza ya milioni 1. Punga mkono wako, sema amen. Kiti tu ni 300,000. Hicho ndio kiti, ndio nachotaka. Meza ya milioni, kiti cha 300,000. Sasa unafikiri namna gani? Kwa hiyo hela unayoisema ni ndogo, wewe leta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kwa ajili ya Bwana, ili akija waziri anaelewa ofisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili siku akija rais anaelewa amekuja kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na sio muda mrefu tutabadilisha hapa pafanane. Sasa yote hiyo pesa inahitajika. Usibane ili uende hatua nyingine. Wana wa Mungu, nina ushuhuda. Watu waliokuwa kwenye familia ambayo hawana baba, halafu wanalala nje, hawana nyumba. Mmoja wa watoto kwenye familia ile sasa ni bilionea. Bilionea, sio kwa fedha za madafu. Bilionea kwa maana ya dola. Kama Mungu amefanya hivyo kwa huyo, hawezi kushindwa kufanya kwako. Mimi namwamini Mungu wa utele. Siamini katika umaskini. Siamini katika utakatifu wa kimaskini. Maskini wengi hawataenda mbinguni. Niulize kwa nini? Walalamishi, wasengenyaji, utakuwaje na gari namna hiyo? Lazima ameiba. Kwa sababu hata hujui zinapatikana vipi. Lazima utasema tu. Wanakulaje mapilau? Wanaokula mapilau watakwenda jehanamu. Haya, wanakula wenzako mapilau na mbinguni wanaenda. Haleluya! Ukatae umaskini. Kanakuja kadada kamevaa vizuri na viatu vyake, kwa sababu ni vizuri ndio maana vinatoa sauti ka ka. Halafu unasema hao ndio Mayezebeli. Wewe ndio Yezebeli. Umaskini unakupeleka huko. Jamani, na wakwaza, punga mkono wako. Nataka uchukie umaskini. Hebu sema amina. Hata kinachokufanya usipende kutoa ni umaskini. Mtu mwenye pesa na aliye na imani ya kupata pesa haoni shida kutoa. Ni sawa na ng'ombe mwenye maziwa, anaona raha kukamuliwa, maana amekaa hivi kwa sababu kichele kimejaa maziwa, anataka akamuliwe, anafanya oh, ili akamuliwe, ili aweze kuendelea kwa baraka.
Hauko duniani kwa ajili yako mwenyewe. Mto haupo kwa ajili yake wenyewe, ni ili watu wengine wanywe maji yake. Hata nyonyo la mwanamke sio kwa ajili yake mwenyewe. Hatujawahi kuona mwanamke anayebinua nyonyo yake akaanza kunyonya mwenyewe, wananyonya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unavyopewa ni ili uwe baraka katika ufalme. Hebu sema amen. Nipate mashahidi wa watu wanaosema sipendi umaskini. Sema sipendi umaskini. Nyosha mkono wako, sema sipendi umaskini. Sipendi kuwa chini. Sipendi kudharauliwa na watu kwa kigezo cha fedha, wakati fedha na dhahabu ni mali ya Baba yangu. Kwa jina la Yesu ninasimama kupokea, ninasimama kudai haki yangu. Kwa jina la Yesu nitauona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Singoji nchi ya mbinguni baadaye, naiona hiyo nchi sasa. Nitaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Nakataa madeni, nakataa kuwa mtu wa kukodishwa. Nataka niwe na wapangisha wengine, niwe na nyumba zaidi ya moja, niwe na gari zaidi ya moja, niwe na meli, niwe na semitrela, niwe na ndege. Ndivyo ninavyotamani kwa jina la Yesu. Kama mchawi anaweza kupata kwa nguvu ya Mungu wake, kwa nini aliyeokoka asipate kwa nguvu ya Mungu wake? Na Mungu wetu ni Mungu anayetajirisha. Sema, Mungu wangu ni Mungu anayetajirisha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninasimama mahali pa kupokea, nasimama mahali pa kupokea. Nakataa umaskini kwa jina la Yesu. Hebu nataka usimame useme, nakataa umaskini, nakataa umaskini, nakataa umaskini kwa jina la Yesu. Piga hatua moja mbele, sema nauacha umaskini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga hatua nyingine mbele, na uacha ufukara kwa jina la Yesu. Hata matatizo ulionayo mengine yataisha pesa zikija tu. Pesa zikija yataisha.